Una uwezo wa kuona rohoni. Amen. Hakikisha una uwezo wa kuona rohoni. Mtu anayeona rohoni ni yule ambaye ulimwengu wa roho umewekwa wazi kwake, anazijua siri za Mungu na hawezi akakosa kuzijua hila za shetani. Moja kati ya silaha kubwa ya katika vita vya kiroho ambayo shetani anaitumia ni kumpofusha macho mtu anayepigana naye. Yaani shetani kama anataka apigane na wewe, mbinu anayoitumia ni kukupofusha macho, anakufanya uwe kipofu. Spiritual blindness, si ndio? Unakuwa kipofu wa kiroho, unakuwa hauna uwezo wa kuona rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anakuzuia usione rohoni? Jambo la kwanza, kwa sababu kuna kazi za shetani ambazo hauwezi ukaziona wala hauwezi ukazivunja ikiwa kama hauna uwezo wa kuona rohoni. Kuna kazi za shetani ambazo hauwezi ukaziona wala hauwezi ukazivunja kama hauna uwezo wa kuona rohoni. Hakuna kipofu wa kiroho ambaye ana nafasi ya kushinda vita. Jamani, kwa mfano hapa miaka ile labda tunapigana vita na Idi Amin dada Nduli. Amina. Unaonaje wakawakusanya vipofu wakawapeleka kupigana vita? Sijawadharau vipofu, amina. Sasa mchungaji anabagua ulemavu. Natoa tu ni mfano. Amina. Yaani Malawi hapa wanataka wapigane na Tanzania, alafu wakakusanya vipofu wakawapa mabunduki, nenda vitani. Alafu wameshika bunduki. Nini kitatokea baada ya masaa mawili? Watakufa wote, si ndio? Kwa hiyo tunafikiri wote watakao kufa ni adui amewaua. Yaani mmoja kwa sababu haoni atasema hebu ngoja nizungushe. Atie risasi afyatue, kumbe yupo kuangamiza wenzake. Haleluya. Yaani kipofu atakanyaga hadi mabomu. Anatembea shamba, hey, amekanyaga bomu. Puu, ameshalipuka. Haleluya. Kipofu mkorofishe mwanzo kugombana naye, atarusha ngumi hovyo hovyo kwa sababu hajui uko wapi. Kwa atarusha ili ikikukuta ikute kisawasawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atarusha ngumi kipofu. Kwa jamani, wewe mwenyewe unaona uhalisia kwamba kipofu anapopigana na mtu anayeona ni ngumu sana kipofu kushinda vita. Si ndio? Ni ngumu sana. Kwa sababu hamuoni adui. Unaopigana vita vya rohoni uwe na uwezo wa kuona wapi? Rohoni. Amina kanisa. Isaya 42:22 anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Isaya 42:22. Watoto watulie huko jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake kwenye Isaya anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ni watu waliofanya nini? Ni watu walioibiwa na kutekwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika mashimo. Jamani, mtu wamemficha alafu namtuma kipofu akamuokoe, atampata? Yaani kipofu ukiona tu kilicho hapo hawezi. Je, kilichofichwa? Sasa ili andiko anasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika magereza. Sio wamewekwa gerezani, wamefichwa. Yaani hata ukiingia gerezani unaweza usiwaone, kwa sababu wamefichwa kwenye magereza. Maana yake hata mwenye macho akiingia gerezani hawezi akaona mpaka atafute sana.
Unasikia vizuri? Yaani hata mwenye macho akiingia hata waona, kwa sababu wamefanya nini? Wamefichwa. Mwenye macho tu ili aone lazima atafute sana. Je, kipofu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.